Hello.
Halo Robert.
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unajua Radio Jambo.
Naijua.
Unaijua eh?
Eh.
Kuna huyu mwanadada amesema eti angependa kurudiana na wewe hata kama ni kama mke wa pili, kwa sababu najua kwamba tayari ulishaoa.
Eh, niko na bibi.
Uko na bibi eh?
Eh.
Huyu anaitwa Anita na anasema ako na mtoto wako na anasema yeye amechoka na maisha, angependa tu hata arudiane na wewe hata kama atakuwa second wife.
Eh. Eh.
Anasema yuko tayari. In fact yuko hapa kwa line. Anita, ongea na Robert.
Yes, Robert.
Eh.
Sasa
Poa sana. Nasema
sasa mimi nilikuwa nikwambie vile tu najua nilikuwa naishi na watu wetu wakanifukuza, si nilikwambia juu yako?
Eh, nilisikia ulisema.
Sasa mi naona ni sahii life imenipeleka vibaya, na nakumbuka vile ulikuwa tu umenipromise tutaoana, after kupata ball ukaniruka.
Ati nilifanya nini?
Si ulikuwa umenipromise tutaoana?
Sasa ni promise but sasa hiyo si unajua tu vile madarau yenye ulileta hapo katikati kidogo.
Sasa nilileta madharau gani? Si mi nilikuja kukuambia niko na bola, alafu kuja kwa nyumba nikapata ushaoa.
Na hiyo matusi yenye ulikuwa unatusiana vile mimi ni maskini, mimi siwezi chochote, mimi siwezi fanya nini, siwezi kusaidia. Eh?
Si ati unajua ilikuwa hasira juu nilikuwa nashindwa sasa umenipatia bola alafu hujaniambia umeoa, napata ushaoa. Nilishtuka sana alafu
Kabla hata nioe si ulianza hiyo matusi kwanza ndio nikaoa.
ilikuwa si kwanza hiyo matusi.
Mm.
Eh, si ni wewe nilikuwa tu nimekuambia vile kutaenda alafu ukaanza kubadilika.
Ah, matusi yako ndio ilituma sasa nikate morali kwako kwa sababu ukianza kutusi mtu ni maskini na bado sasa na yeye nimepata mwenye labda amekubali hiyo maskini yangu. Sasa sitabidi nikae na ule mwenye amekubali umaskini yangu.
Sasa tuache mambo mingi.
Mm.
Ulinitusi nikatusiwa hata na wife yako. So mi nilikuwa naomba juu unajua vizuri sana hata hujaiona mtoto.
Mtoto sijaimuona.
Mi naomba turudiane.
Mm.
Eh, nilikuwa naomba msamaha tu kama nilikukosea, kama nilifanya kitu mbaya yote nishaachia hapo.
Mm. Na sasa bibi ya pili nitatoboa aje? Na unajua mimi ni mtu hasola, bibi ya pili nitatoboa kweli kukaa nao?
Mi nitakaa mi
Na siwezi fukuza huyo mwingine ati kwa sababu umekuja. Mm?
sasa nilikuwa nataka hivyo. Mi sasa sijui kutakuwaje. Juu unaona sasa already nishapata mtoto. Na nikipata watu wengine wananiambia stori zingine.
Sasa najua itabidi kwanza tena nijipange ndio nifanye nini, ndio naweza fanya nini, tunaweza ongea.
Mm.
Siwezi rukia tu ati nasema ukuje na mambo, najua life ni ngumu.
Okay, kwa hivyo Robert, eh?
Yes,
Unasema huu mwanadada ndiye alikusukuma hadi ukaoa mke mwingine.
alinisukuma saa hizo, alikuwa anajiweza.
Mm. Yeye alikuwa anajiweza.
Eh,
Na wewe haukuwa unajiweza.
that time sikuwa najiweza.
Mhm.
Eh,
Sasa alikuwa anakuambia wewe ni maskini, hataki mambo yako na mambo kama hayo.
eh,
Okay, kisha akaenda zake.
yeye akaenda zake, alafu sasa ikabidi mimi nitafute mwenye labda tutaelewana na yeye.
Mhm. Mm. Mm.
Eh.
Okay, Anita, unasikia Robert anasema hii ni mwiba wa kujidunga ama kujitakia.
Yes. Hapana, si Gidi unajua tuko sana tu hata kama wewe si uko na wife. Lazima mkosane. Ndoa mzuri lazima watu wakosane ama niache.
Ehe, ehe.
Sasa tu ilikuwa hata sikumwambia oe, ilikuwa tu kukosana kidogo. Hata yeye alikuwa amenikosea. Unajua
Lakini wewe unamuita maskini akakasirika, akaona oh, unaniita maskini juu wewe uko nayo, wacha nipate mwanadada mwingine, na akaenda akapata. Sasa wewe unaenda baadaye unapata jamaa shaoa. Eh? Unaona hii maringo, hii maringo
hapana, hata wiki moja haikuisha.
mwanaume anaweza oa hata saa hii. Wewe unacheza na wanaume.
Sasa ni kama alikuwa ananichezea juu huwezi pata bibi kwa barabara leo na una
Mwanaume gai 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 gai, Anita nani anakudanganya? Kwanza hapa Kayole na Umo watu wanaona hata kwa hoteli.
sawa basi, nimemwomba msamaha basi, naomba turudiane.
Kwa hivyo Robert, Huyu mwanadada ana regret yale ambayo alipitia.
Yes.
Wewe unaonaje, utasuluhisha hii mambo namna gani? Kwa sababu sasa hivi anasema yuko pabaya na angependa tu yani mtu ambaye anaweza ishi naye kama bibi na bwana, na amekubali kuwa mke wa pili. Na wewe nimesikia unasema huwezi lea wake wawili.
Sasa nguvu za kulea wanawake wawili ndio shida, na sasa siwezi fukuza huyo mwingine ati nimchukue.